Mamlaka aliyowapa waliotumwa, ila anawanyang'anya dunia ili akileta vipya viweze kukaa. Unanipata mpaka hapo eh? Ehe. Umenielewa? Kwa hiyo anakupa vipya ili hivyo vya zamani visiweze kuzuia wewe. Si unanipata mpaka hapo? Haya, sema sana. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ya ajabu kabisa. Unastahili kutukuzwa na kubariki wewe ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Baba, ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe, maana umetenda mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Ninasikia kushangilia wewe ambaye umetutendea mambo makubwa kwa damu yako. Imekuwa kabisa. Haya, leta sadaka yako. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Tunakushangilia kwa ajili ya thamani yako inayosimama katika iwe kwako. Naomba ukae. Ninaposema tunasimamisha thamani ya Mungu Baba kuja juu ya nchi, haina maana kwamba hatujawahi kufanya hivyo. Ukiandika kitabu cha wokovu wa Baba, maana yake ni thamani ya Mungu Baba kuja juu ya nchi. Ila shida iliyokuwepo, kila ukisimamisha jambo, mwisho naye alikuwa anafanyaje? Anafuta. Linasimama lakini linapooza. Ila kwa hapa tulipofika, kwa mwisho kukamatwa na jana kabisa kunyang'anywa mamlaka, mafuta ya waliotumwa na sauti ya waliotumwa. Na nimeshakwambia Mungu Baba hatumii hayo, ila anataka akusaidie wewe, akikupa vitu vipya visifanyeje? Visiibiwe tena. Na anataka ile nyota ya ukurasa mpya aliyokupa isifanyeje? Isiibiwe. Kwa hiyo inabidi tusimamishe kwa upya thamani ya Mungu Baba. Jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe, jambo la kwanza kabisa ambalo nataka ulielewe kwamba hapo ulipo, kilichosababisha Mungu atoke kwenye kiti chake mbinguni aje aishi na wewe nyumbani kwako, asafiri na wewe kila mahali, afanye kazi na wewe ofisini kwako. La kwanza, anataka kuharibu ile misingi yote uliokuwa umejengwa kwake. Kwa sababu katika ukoo wako, katika familia yako, katika kabila lako kulikuwa na misingi fulani. Katika shule yako uliyosoma kulikuwa na nini? Na misingi. Jana nilipata simu moja ya dada moja ambaye nilisoma naye sekondari, ordinary level. Sasa ni miaka zaidi ya 40 imepita. Anasema mimi naitwa fulani, nimekuona kwenye television. Nilikuwa naitwa fulani, nimeshaolewa na wajukuu. Nikasema jina nalikumbuka, lakini sura siwezi kuikumbuka. Jina nalikumbuka, ila sura siwezi kukumbuka. Unajua inamaanisha nini? Yeye kuniona kwenye television akakumbuka kwamba huyu ni fulani. Ina maana tumerejeshewa ujana. Sasa kwa hali ya kawaida, unasikia? Yeyote ambaye mmeachana miaka 40 iliyopita, sura zinakuwa imeshabadilika. Sasa pale hajaona jina la zamani, ameona mpaka mafuta, lakini amekumbuka huyu fulani, mpaka akapata ujasiri wa kupiga, mimi nilishaolewa, nina wajukuu.
Kwa hiyo Mungu amekuja kuturejeshea ile nyota ya tangu mwanzo ambayo tulikuwa hatuna. Unanipata mpaka hapo? Haya, kuhani mwingine akaenda ofisi ya RPC katika mkoa fulani, akampelekea zile majina, akasema huyu ni fulani, huyu naye nilisoma naye high school. Akamwambia pale. Sasa yule kuhani hajawahi kusikia hilo jina. Yeye anajua mimi ni nani? Mpaka Mafuru. Huyu ni fulani. Akapiga simu akasema, vipi? High school ulisoma Songea? Ndio. Miaka mingapi iliyopita? Nikasema karibu na 40. Ulikuwa nani? Nikasema nilikuwa huyo. Sasa kumbe kweli. Sasa ninachotaka kusema, ile nyota ambayo Mungu alikukusudia ulivyokuwa, vile Mungu alivyokukusudia umerejeshewa. Lakini kwa hali ilivyokuwa ilikuwa sio rahisi tena. Kila mmoja alikuwa anapelekwa porini. Ndivyo hali ilivyokuwa. Ndio maana katika Mika 1:6, Mika 1:6, hapo naitwa Mika 1:6. Mika 1:6 anasema amekuja kuondoa yale mawe yote uliyojengwa nayo. Yaani ule msingi uliojengwa juu yake, yale mawe yote amebomoa bomoa, amekurejeshea vile alivyokukusudia tangu mwanzo ulipokuwa kwenye kiganja chake. Isaya 49 ngapi? 16. Sasa Mungu hakukusudia wewe ufe. Mungu hakukusudia wewe uchakae. Sawa jamani? Mungu hakukusudia wewe uwe hohehahe. Mungu hakukusudia uwe maskini. Mungu hakukusudia uzikwe. Amekuja kukurejeshea ile nyota ya tangu mwanzo. Pokea. Unanipata? Yaani ndio maana kwenye kitabu hakuna formula ya kuzika, kwa sababu Mungu hakuwa na mpango wa wewe uzikwe. Haipo. Nionyeshe wapi Mungu anasema mtazika hivi, mtazika hivi. Kuna mahali hapo? Hakuna. Kwa hiyo Mungu sasa amekuja akurejeshee. Hiyo ndio thamani yake ya kwanza ambayo unatakiwa uielewe. Unapokwenda ukamwambia yeyote baba amekuja kutoka mbinguni, mwambie si kusudi la Mungu wewe ufe, njoo upokee huo uzima wako. Mika 1 ngapi? 6. Anasema amekuondolea yale yote uliyoingiziwa na ukoo na kabila na lugha na jamaa, ambayo sio mpango wa Mungu. Yale yote uliyoingiziwa na shule kuanzia mwanzo mpaka chuo kikuu, ambayo sio mpango wa Mungu. Mungu amefanyaje? Ameyaondoa. Amekurejeshea nyota yako ya tangu mwanzo. Jamani, mpaka hapo mmenielewa? Hilo ni la kwanza kabisa nataka ulikamate. Unapokutana na yeyote, msomee hiyo Isaya 49:16 ili aone kile ambacho Mungu alikuwa amemkusudia kuanzia mwanzo, ajue kwamba sasa ndio Mungu amemletea sasa. Kwa sababu Mungu anasema hivi, Isaya 49:16, tazama nimekuchora katika nini? Vitanga vya mikono yangu, kuta zako zi mbele yangu daima. Lakini ulipoingia tumboni mwa mama yako waliharibu. Mizimu ya ukoo na kabila na lugha ilifanyaje? Iliondoa hiyo. Ila yeye tangu natoka kule juu alikuchora wapi? Kwenye vitanga vya mikono yake. Sasa hicho ndicho amefanyaje? Amekurejeshea. Kwa sababu ukikutana na mnajimu anasema naomba mkono wako. Akikusomea, wewe ni fulani, wewe ni fulani. Anasoma kwa nani? Kwa Mungu, ulivyokuwa tangu mwanzo. Alafu yote anayokuambia hujawahi kuyaona. Anakuambia unajua wewe una ndege, ha? Unajua wewe una meli, ha? Kumbe. Unajua wewe una magorofa, ha? Unashtuka. Unajua wewe una migodi, unaanza kushtuka. Kumbe ni kweli, wakati unatoka mbinguni kuja tumboni mwa mama yako, hayo ndio Mungu aliyofanyaje? Aliyokukusudia. Lakini hujawahi kuyaona. Mungu akikuletea pokea sasa. Na hicho ndicho waovu walichokuwa wanaiba. Wakikuibia nyota basi kwisha. Mimi nikikutana na nililosoma nao mpaka naogopa kabisa. Siwezi kukumbuka sura. Anaupaa mpaka hapa kisogoni.
Ndivyo ilivyokuwa. Lakini leo Mungu anakurejeshea nyota yako ya tangu mwanzo. Pokea. Umepokea? Hicho ndio kitu cha kwanza kimemleta Mungu Baba ajaishi na wewe. Jambo la pili ni nafsi yako kuokoka, kwa sababu walichochafua mizimu. Shule ya chekechea inaitwa shule ya nini? Ya msingi. Waliposema shule ya msingi waliondoa nini? Mwanzo, uzio na nini? Na uharibifu. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanasema nafsi haiwezi kuokoka, ingawa Yakobo alisema nimekutana na Mungu Baba, nafsi yangu imeokoka. Lakini wahubiri wote wanakataa kwamba nafsi tu haiwezi kuokoka, wakiamini akili kile ilichoona kimetunzwa wapi? Kwenye moyo. Hisia kila wakati inaibua mambo mabaya mabaya, na ndio maana hata kwenye magazeti na television habari ambayo sio mbaya mbaya haitangazwi kwa sababu haitafurahisha, na hilo gazeti halinunuliwi mpaka waandike mchungaji afumaniwa ndio gazeti linunuliwe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nataka ujue nafsi yako imefanyaje? Imeokoka. Bila Mungu Baba kuja ilikuwa haiwezekani. Maana hiari yako kila wakati ilikuwa inaamua mambo mabaya, na matamanio yako kila wakati yalikuwa mabaya. Lakini kwa kuwa Baba kaja amekuletea nafsi iliyofanyaje? Iliyookoka. Yaani akili ina kumbukumbu, akili na mawazo, akili na ufahamu. Hivyo vyote vimefanyaje? Vimeokoka. Na neno la Mungu linasema kumjua mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Kwa hiyo kumjua Mungu Baba kwamba amekuja ni nini? Ni ufahamu. Bila Baba kuja tulikuwa hatuwezi kutambua. Tulikuwa tunajua lazima tokee Amerika au Ulaya. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwamba kweli nafsi yako imeokoka. Mtoto mmoja anayekaa naye jana alikwenda Nyuki, akampelekea vitabu yule aliyemwambia ninalia, ni mlokole, nimefunga mara nyingi sana, tatu tatu kavu, ila shida yangu iko pale pale. Akamwambia bwana, nafsi yako haijaokoka ndio shida. Ah, nafsi inaokoka. Sasa amempelekea vitabu jana, akamwambia nianze na kipi? Mimi nachotaka tu hiyo nafsi yangu ifanyeje? Iokoke. Nianze na kipi? Akamwambia anza na hiki cha taa juu ya kiango, ili ujue huyo Mungu Baba amekujaje kutoka mbinguni kuja kuishi na wewe. Halafu usome hicho cha wokovu wa Baba. Akasema mimi nataka palipoandikwa nafsi na wokoka. Nikasema hapo ndo nataka. Akamwambia huko kwenye wokovu wa Baba kwako, lakini anza kwanza na hii taa juu ya kiango, ili ujue huyu anayeokoa nafsi yako amekuja kujaje. Maana wote tulifundishwa kwamba mahali pake ni wapi? Ni mbinguni. Amekuja kujaje juu ya nchi? Akasema kama ni hivyo kweli basi namshukuru Mungu. Akaanza. Kwa nataka ujue kweli nafsi yako imeokoka. Hiyo ni thamani ya Mungu Baba kuja juu ya nchi. Unajua yeyote mjini ukimwambia nafsi inaokoka lazima hata kama alikuwa anaendesha gari asimamishe kwanza kuuliza inaokokaje hiyo? Sasa sijui kama mna maelezo. Mnayo? Mnayo? Mbona mnaitika kwa wasiwasi? Mnayo? Ndio hiyo, msisahau. Maana hata profesa yeyote ukimwambia, hasa wa psychology au wa theology au wa falsafa, ukimwambia nafsi inaokoka lazima kushangaa. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba wote mlioko hapa mnajua sasa hivi nafsi inaokoka. Lakini aliyeokoa nafsi ni Mungu Baba aliyetoka mbinguni, ambaye amekuumba wewe, ambaye akiumba yeyote.